Akizungumza katika mahafali ya 9 ya chuo hicho, amewasisitiza wahitimu hao wa ngazi ya cheti na stashahada kubuni njia na fursa za kujiajiri wenyewe na kuacha dhana ya kutegemea ajira serikalini pekee.
Kwa hiyo tunaanza na cheti, lakini tujue tuna safari refu na msiichie njiani. Kinachohitajika ni nia, kuweka malengo thabiti na kuchukua juhudi. Hatua zote hizo utazifika, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia muzivuke zote na tuwe na wataalamu wa ngazi za juu huko mbele tunapokwenda.
Katika risala ya wahitimu wa chuo hicho iliyosomwa na ndugu Abdul Karim Abubakar, ameeleza miongoni mwa changamoto ambazo zinawakabili ikiwemo ubovu wa barabara ya kufikia chuoni kwao.
Kwa miaka mingi sisi wanafunzi tumekuwa tukililia na tukiomba kwa unyenyekevu mkubwa kwa kipande cha barabara kinachounganisha barabara kuu na chuo chetu kutiliwa lami, kwa sababu kipindi cha jua kali huwa na mavumbi na kupelekea usumbufu kwa wanafunzi.
Akifafanua kozi zinazosomeshwa chuoni hapo, mkurugenzi wa chuo hicho Bi Harus Masheko amesema chuo hicho kinasomesha kozi mbalimbali zinazowapa fursa wanafunzi hao ya kujishughulisha na vitu tofauti katika jamii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati wahitimu wote kwa jitihada kubwa mlioifanya katika kufuatilia masomo yenu na hatimaye kufaulu vyema, na leo hii mnatunukiwa vyeti vya uhitimu. Tunaelewa fika kuwa kusoma ni kazi ngumu inayohitaji subra, ustahimilivu na kujituma, sifa ambazo mlizibeba katika kipindi chote mlichokuwa masomoni. Hongereni wahitimu.
Nikiripoti Mwatima Abdallah, ZBC.